Sasa habari za kunifuatilia mimi sitaki tena, ukome na ushindwe. Unanipotezea tu muda wangu.
Lakini mimi nakupenda Batuli.
Kwenda.
Batuli. Batuli. Hivi kumbe kukataliwa kupo? Nyesi mcheze mpira?
Mume wangu mpaka sasa hivi hajarudi saa 7 kasoro hii. Simu itakuwa imezima chaji. Maana hapa diva ripoti zinarudi. Au nifanyia makusudi. Oh, mume wangu huyo, karibu. Habari ya kazi mume wangu. Mume wangu, sinaongea na wewe? Mume wangu, mbona umechelewa sana leo kurudi nyumbani? Ulikuwa wapi? Na nakutumia message ujibu, nakupigia simu upokee.
Unaniuliza wewe kama nani?
Mkeo.
Kwa kama mke wangu ndo ananiuliza maswali kama haya. Kwa siku hizi humu ndani umekuwa mwanaume. Unaniingiza sheria zako hizo za kunipangia muda wa kurudi nyumbani kwangu hapa. Hapa ni kwangu, narudi muda wote naotaka. Sio umenielewa?
So unaenda wapi sasa hivi saa 7 kasoro hii? Unaenda wapi? Usorudi nyumbani kwako kuoga na kula na kulala.
Hapa nina mawazo na stress, nimevuruga huko. Nenda kunywa zangu pombe huko, baadaye narudi nyumbani. Naomba usinisumbue.
Sasa mimi hapo mume wangu nakusumbua kwa lipi? Eh?
Wewe, nimekwambia na mawazo hapa ya kwangu. Nimevurugwa huko. Nimekuja kubadilisha shati hapa. Nikanywe pombe nikapige mbia mbili tatu, niwe vizuri. Za moto za baridi zote naanza kuzipiga huko.
Ubadilishe hizo nguo, nikakutengea maji chooni ukaoge, umalize ule ulale. Eh. Sasa hivi mume wangu unaenda wapi jamani? Kweli?
Sikia niwaambie. Kile chakula chako mimi sikili sikitaki. Na ninaondoka nikirudi. Nikuta umeshalala. Narudi saa 10, sasa hivi saa 7 kasoro. Narudi saa 10 hapo. Kuta umeshalala. Unataka nikukute macho afu anza kunisumbua sumbua na kupiga makonda hayo wewe.
Kwa unamaanisha kile chakula nikiweke hapa?
Ni chakula mabaya ambayo mabichi mabichi kama hayo. Alafu unanipikia mawali ya nini? Mimi naisha kwamba nakulaga ugali. Unanipikia mawali ya nini? Machakula yenyewe mabichi mabichi. Mwanamke hujui hata kupika, wala kazi kuchati chati tu hapo. Nimrudi sasa hivi hapo na chati chati hapo na masimu. Na chati na nani hapo?
Jamani. Mume wangu, si niko nakupigia wewe jamani.
Simu yako ya mchana hiyo mpaka sasa hivi.
Mume wangu, hebu angalia miss call.
Niangalie wewe. Takutia vikonde sasa hivi wewe. Muone kwanza. Sumbue sumbue sasa.
So unaenda wapi jamani sasa hivi usiku?
Niache. Simu kama yeye nakunywa pombe au?
Ukikaa huko.
Na nani kunikaba mimi hapa mjini hapa nimekuja kitambo ananifahamu kona mbili zote ananifahamu nani anikape?
Hebu mwanangu rudi ukae hapa, ule ulale.
Ah, acha ngoja zako za kishamba hizo. Weka humo ndani ukichoka kukuchati nao mabwana zako, kalale hapo. Alafu nikukute macho utanitambua mimi ni nani. Tena haya wewe.
Mume wangu.
Achana mimi.
Mume wangu. Huyu mwanaume hapana. Mwanaume kama hajashushwa na Mungu. Ah, nishachoka ya maisha jamani. Nimechoka na ninajuta kuolewa na huyu mwanaume. Sijui nilikuwa kipofu. Mtu kafika. Hajaniuliza nimeshindaje. Hajui nimekula nini. Ni mwanaume ana design gani? Ina maana ndoa zote ndio zipo hivi? Ila hapana. Hii ya kwangu imezidi. Ndoa ya mateso.
Batuli. Wewe Batuli wewe. Mtu mwingine bana. Hadi. Wewe Batuli. Yaani natoka na maagizo hapa kwamba nikukute hujalala hapo umelala kitandani. Nakukuta kwenye kito langu umelala. Ah, kwenye kochi langu. Wewe mwanamke wewe. Yaani nimekuacha hapo usiku saa 7 nikakwambia. Nikimaliza kukaa hapa kuchachi ulale kitandani. Leo hii asubuhi nakukuta umelala hapa kwenye sofa langu tu hili. Unalichafua chafua ovyo ovyo. Wewe. Yeah, unaona naongea hapa unanisikia sikia alafu unaninyamazia. Unaona kiburi chako wewe nishakwambia. Nikikupiga nasema oh, mama ananionea. Oh, mume wangu ananipiga. Eh? Wewe. Wewe. Eh? Muone kama vile, yani kama vile kweli yani, eh? Wewe nilikuacha hapa usiku nikakwambia nikirudi nikukute umelala kitandani. Bado tumelala kwenye sofa hapo kwa nini? Unataka kunimeza au? Ah, sitaki ukae, lala hapo hapo. Leo nataka nikupige hapo hapo kwa sababu unanidharau mimi mwanaume wako. Si umenielewa? Hamna kuinuka kitu ukae. Nakupiga hapo hapo umelala, wewe na adabu. Ehe, unataka kusemaje? Jitetee, si umeshazoea wewe unajitetea tetea.
Kwani mume wangu, lakini kwani kila siku tunakuwa tuna ugomvi? Eh?
Leo usiku nilikwambiaje kabla hapajapambazuka, nikakwambia mke wangu mimi naenda kunywa pombe na mawazo. Nikirudi nikukute umelala hapo kwenye kitanda. Sio umekaa hapo kwenye kochi. Alafu baadaye nikukute umekaa bwana ningekusamea. Umelala.
Kwa hiyo mume wangu sasa ulikuwa unatakaje? Nimekaa mimi muda wote nilikuwa nakusubiri wewe mume wangu urudi. Lakini ndo narudi sasa hivi saa 12 kweli?
Simu yako iko wapi kwanza? Unaona ulivyo na msahaulifu, hata simu yenyewe umesahau ulipo wewe. Umeweka wapi simu yako? Au umehonga?
Nimekaa ipo kule kwenye kitanda.
Iko wapi? Nani aliyeiweka huko? Kwani umelala hapo? Nilikwambiaje? Eh? Naomba niambie. Sasa ngoja nikuonyeshe kwamba leo nakupiga ngome za Tonieni za nani? Au za Lamborghini kama unamfahamu.
Lakini mume wangu, kwani mimi kosa langu liko wapi hapo?
Kosa lako nisikilize mimi. Yaani hilo ndo kosa lako. Yaani mimi nakwambia ulale usiku kitandani na kukuta kwenye kochi. Kwa nini?
Bwana
Unanisubiri mimi ni mtoto mdogo. Eh? Alafu simu umeigawa. Kwa nini? Eh?
mume wangu samehe.
Au nataka nikumwagie na maji? Eh? Nikumwagie na maji. Wewe. Muone kwanza unakuwa unashinda kusikia sikia pumbavu mkubwa wewe. Na nikukuta hapo. Muone kwanza. Sitaki kunyamaza. Endelea kulia hivyo hivyo. Sitaki kulia. Na nikukuta hapo. Pumbavu. Ile mwanamke nakwambia unisikii mimi. Na kwanza leo unaondoka kwangu hapa. Pumbavu sana wewe.
Mimi nimekuchoka na pesa zako humu ndani. Nimekuchoka.
Umenichoka mimi? Ah, kumbe hujatosheka bado. Unanichoka nini? Unanichoka nini? Unataka tuende wapi?
Nakusamehe.
Eh? Eh, unanichoka?
Hapana.
Wewe kumbe unacheka na wanaume wengine wewe eti. Umechoka. Baba.
Jamani, ananiua huko.
Anakuua nani? Mbona hujafa? Umekufa?
Majirani.
Mpumbavu mkubwa wewe. Na nisikukuta, nikikuta tena hapo. Hey. Mpumbavu wewe. Muone kwanza.
Mama unaye changamka, jua lenyewe lishazama hili.
Wewe unafikiria hii kazi rahisi? Ungekuja hapa kuchota wewe. Mimi mbona huje kuchota?
Ah, bwana chota eh. Ah. Ila shoga yangu, mimi kuna kitu kinanisumbua katika ndoa yangu.
Matatizo yapi shoga yangu?
Kuhusu yule mume wangu.
Isijekuwa wewe ndo una matatizo.
Ah, kama mimi sina matatizo yoyote. Ila mume wangu ndo ana matatizo.
Yameanza lini hayo mambo?
Yaani shemeji yako ni mtu ambaye anatoka asubuhi anarudi usiku. Muda mwingine hata hela mboga yenyewe haachi.
Akirudi ana kazi ya kunipiga. Yaani sijui hata nikuhadisieje. Mpaka vitu vingine sitaki kukwambia kwa sababu inaniuma, naona pia hata aibu.
Pole shoga yangu, maisha kuvumiliana. Upo. Yaani hivi unavyotuona sisi hapa tunakaa tunafurahi, tunaenjoy usione kama tuna maisha mazuri. Sisi wenyewe tunayapitia, tunakiona cha mtema kuni. Ukisikia ndoa ndoa ndio hiyo.
Dada, nimejifunza ndoa ngumu nyinyi jamani.
Ndoa ngumu kweli.
Ah, hey. Na mwanaume sijawahi kumuona mwanaume kama wa design hivi jamani. Yaani alivyokuja kijijini kaja kunichukua yani kama mtu.
Pole shoga yangu.
Kumbe ni bonge la dudu. Ama kweli kazi ninayo.
Pole shoga yangu. Pole, ndo maisha.
We naye chota basi haraka haraka. Yaani unakuwa mvivu.
We mbona uchoti hapo? Ungekuwa unataka si ungechota hayo, mbona uchoti?
Ah, we malizia.
Unafikiri kazi rahisi ni
Malizia.
Ife mwanamke umekaa hapo tu na chati na simu maana yake nini sasa? Eh? Yaani mume wako nimetoka kazini nimechoka na majua kali uje nikande hapa umelala hapo kwa nini sasa? Hmm? Una maana usikii? Yaani wanawake wengine bwana yani imekununulia likitanda likubwa bado tunalala hapo hapo ndio unajinafasi kasi nani majukumu yako unayasahau ya kazi. Je, maana yake nini? Kwanza unachati na nani kwanza hapa?
Tena dadangu.
Unachati na dadako muda mrefu vipi na chati huku unacheka cheka? Hauna chati na mwanaume. Hebu leta hiyo simu hapa kwanza. Leta hiyo simu hapa. Ndio unanitupia hivyo. Yako ni kutu na chati na lipwana. Ah, kumbe unachati na dadako kweli. Una bahati, shika. Sasa unamnunia nani sasa? Yaani mume wako nimetoka kazini hapa, unishobokei kabisa. Unaniona kama yaani unaona kama lisanamu tu limekaa hapa, yaani halina maana, si ndio? Baada uje hapo nikande, umelala hapo na chati.
Mume wangu kweli mimi leo nimechoka. Nimefanya kazi kibao tu. Leo nikopo ninazamu huko nje. Ya choo na kufagia uwanja. Na bado ya ndani. Na nguo zako nimefua zote. Wewe ni humo ndani kumebadilika.
Yaani mimi naishinda juani huko, kwa hiyo sina kazi ngumu. Yaani kazi yako kuteketeke tu hapa kusafisha choo kufua nguo zangu hapa nyepesi nyepesi ndio na kazi. Unaona hizo ndizo kazi. Kuto nzima umelala hapa hivi. Eh? Nimekuleta hapa uje unikande mimi, unihudumie kila kitu na kufanya kazi za humu ndani. Sio kunikuleta hapa kulala hapa, si kutoboa kwenu kuja ulale hapa. Si umenielewa? Sasa sikia nikwambie, leo nataka unyumba.
Lakini mume wangu si nilikwambia nipo period.
Wewe uko period siku tatu nzima. Eh, kwa mimi nikae wiki nzima, siku saba zote sijafanya mapenzi. Nikae kama ligoko. Mimi sio mtu, nina moyo tambua. Leo nataka unyumba iwe iwe. Nataka unyumba leo. Sitaki kama uko period kwa nini? Nataka yani nataka mimi sasa hivi unyumba huu. Nataka mapenzi kufanya.
Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
Huwezi kufanya? Wewe si ni mke wangu mimi. Eh? Sasa nikwambie hii sigara kabla haijaisha, umeshanipa jibu. Na nikiizima hii sigara na kupaka. Tena sikupaki, wewe ni mke wangu na kupakaje kwanza?
Mimi siwezi kufanya mapenzi katika hali hii. Na wewe unaweza kupata maradhi.
Wewe tangu lini Msukuma akapata ugonjwa? Na mimi nipate ugonjwa Msukuma? Wewe mimi ndo natoa ugonjwa. Msukuma sio kupata ugonjwa. Nataka unyumba. Hii sigara ikiisha hapa umeshanipa jibu. Au unataka nini nikuvutishe sasa hivi hapa afu ni kuna nini hivyo hivyo.
Kwa kweli mume wangu utanisamehe tu. Siwezi kufanya kitu kama hicho.
Sasa subiri nizime hii sigara. Nizime hii sigara ndio nitambue mimi nani. Nakufanya kwa nguvu hapa hapa. Na si kwamba sio kwamba mimi nakupaka. Wewe ni mke wangu. Lazima unipe haki yangu. Utakuleta mchezo hapa wewe. Sogea huko.
Amna, unajua kila kitu ni hainategemea. Kuna watu saizi bado wanaamini kwamba elimu ni bora kuliko pesa. Pesa sio bora mzee. Pesa sio bora. Batuli. Nitakupigia Batuli, Batuli. Batuli. Samani. Samani. Samani, sijui una haraka.
Sana tu.
Unajua ni mara kadhaa nimekuwa nikikuona ukipita hii njia kila unapotokea kisimani kuchota maji. Kwa hiyo leo nikataka nikutegee ili niweze kupata nafasi ya kuongea na wewe. Mimi bwana sitaki kuzunguka zunguka. Unajua ni muda mrefu sana tumekuwa tukipishana, nikijaribu kutafuta nafasi adhimu sana kuzungumza na wewe na nimekuwa nikikosa, lakini namshukuru sana Mungu leo nimepata na nahisi utakuwa ni siku nzuri sana mimi kutoa kile ambacho kipo ndani ya moyo wangu. Batuli, kusema kweli kabisa mimi nakupenda. Na nakupenda sana sana. Na nimezunguka sana hapa mtaani kwetu. Sijaona mwanamke mrembo mwenye heshima na nidhamu kama wewe. Nahisi kabisa kama nikikupata basi nitakuwa nimepata faraja ya nafsi na nimepata pumziko la moyo wangu pia. Naomba nipe nafasi.
Sikia nikwambie kaka, umekosea njia au umetumwa?
Sijakosea njia wala sijatumwa.
Ila
Ni upendo wangu tu ndio umenisukuma kuzungumza haya. Unajua ni wanaume wachache sana wenye moyo kama wa kwangu wa kutaka kumpenda mtu na kumpenda sana na kumpatia ndoa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi sipo kwako kwa ajili ya kukuchezea bwana.
sio sasa nikwambie, mimi sina shida ya kupendwa. Sawa eh? Mume wangu ananipenda inatosha. Na nataka nikwambie kitu kimoja. Habari za kunifuatilia ukome na ushindwe. Sijui unanielewa?
Lakini mbona mimi nasikia watu wanazungumza kwamba hauna furaha katika ndoa yako? Niruhusu basi mimi nikupe furaha hata kidogo. Niruhusu nikupe furaha Batuli. Wanaume wachache sana wanaweza kuwa na moyo kama wa kwangu. Mimi nakupenda. Na siwezi kukuacha mwanamke mzuri kama wewe huwa unalialia kila siku. Kwa nini usinielewe? Nielewe basi, nakuomba please.
Sina shida mwanaume. Na mimi na mwanaume wangu tunapendana. Hao ambao wanakuambia wewe wanazusha tu. Na wapendi sisi mapenzi yetu yaendelee. Sijui unanielewa? Sasa habari za kunifuatilia mimi sitaki. Tena ukome na ushindwe. Unanipotezea tu muda wangu.
Lakini mimi nakupenda Batuli.
Kwenda.
Batuli. Batuli. Hivi kumbe kukataliwa kupo? Nyasi mcheze mpira?
Mama rafiki yangu, kuna vitu ambavyo vinanisumbua katika akili yangu
Vitu gani?
kuhusu mume wangu. Kama nilivyokuambia awali kwamba ananinyanyasa, ananitesa, muda mwingine ananiingia kimwili bila mimi kutarajia.
Sawa.
Kwa kweli mimi nimemshindwa na nimechoka na yale maisha. Siwezi. Nimeshindwa na nimevumilia. Ni bora tu anipe talaka yangu na niondoke.
Usifike huko bana. Mbona mamba?
Mariamu, unasema tu hivyo. Humjui yule mwanaume, humjui.
Hapana. Usifike huko. Umefika mbali. Vumilia rafiki yangu.
Nimevumilia, inatosha. Inatosha.
Sikiliza.
Ni bora tu niondoke.
Sikiliza.
Nitafute sehemu pa kwenda.
Hapana, sikiliza. Najua unapitia wakati mgumu sana. Najua. Sawa. Ila vumilia. Hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Sawa. Yataisha tu haya mama. Usifikie huko. Mbona umefika mbali?
Nanyanyasika sana.
Najua, najua.
Yaani mume wangu ni mtu ambaye haambiriki.
Wala sikii. Yaani ananiingia mimi kimwili siku ambayo nipo period. Kweli rafiki yangu ni mwanaume ambaye hafai kabisa kuwa na mwanamke. Ni mwanaume ambaye hana ule utu, hana hata tone la huruma. Hana. Rafiki yangu naumia.
Pole.
Naumia sana. Pia nikitaka kuondoka sijui pa kuelekea, naenda wapi?
Na ndio maana nikakwambia vumilia rafiki yangu, yataisha haya, sawa? Yataisha. Umeelewa? Vumilia, yataisha, sawa? Najua unaumia sana sana sana.
Sawa. Ila kuna kitu nataka unishauri.
Kitu gani hicho?
Kuna mwanaume ambaye nilikutana naye na anaonyesha dhahiri kwamba mimi ananipenda na ana mapenzi ya kweli na mimi. Ni kijana mmoja hivi mweusi, sio mrefu sio mfupi, saizi ya kati. Ni mwanaume ambaye ameonyesha dalili kwamba ananipenda kweli, na kila siku ni mtu ambaye ananifuatilia. Sasa sijui hapo shogangu nanishauri vipi? Ni mtu ambaye ananisifia, anajua tabia yangu, anajua ninapoishi. Yaani kwa kweli ni mwanaume ambaye naona kabisa yeye ndo ananifaa.
Rafiki yangu, usidanganyike na maneno matamu. Wanaume wana maneno, unajua wana maneno, wanaweza kukupa maneno hapo ukasahau kabisa shida zako, ukasahau kabisa maisha yako. Kumbuka yule mumeo unaishi naye ndo alokutoa kwenu. Wewe ulikuwa hukujui mjini, eh? Ulikuwa unapajua mjini? Kwa hiyo shoga yangu, mimi ninachokushauri, vumilia tu. Wanaume wetu wa mjini watakuja na idea moja mbili tatu, maneno mazuri. Baada ya hapo wakishakuona tu, wakishakujua ulivyo, wanakuacha hapo upo. Kwa hiyo usihadaike na maneno mazuri, kaa tulia na mumeo, hata kama anakunyanyasa. Mimi najua ipo siku yataisha tu, wavumilia.
14, yaani unaona moto wala zungukia hivi, umeona? Nyumba 14. Yaani hapa ukichukua tena kutokea hapa unapeleka moto hapa, moto hapo utaenda hapa, hapo utaenda moto hapa.
Kitu gani kinaendelea hapa?
Wewe takurudisha ushako.
Hapo ushaelewa hapo shemeji?
Kurudisha niko kuokota wewe. Sasa sikia, mlomo ndani humo. Ufue mashuka, tumefanyia uchafu uchafu humo. Na ndani pasafishe vizuri kabisa pangae, yani kute pasafi. Alafu nipikie chakula nje nile. Unajua nimefanya kazi ngumu sana, kazi kubwa na njaa hapa sijala. Wala wako nikute hujasafisha.
Tuondoke bwana mpenzi wangu.
Si wangu ananisumbua sumbua.
Achana naye.
Ah. Hebu toka ndani kwangu. Nenda huko nje.
Muone kwanza mwanangu unakaa ndani kwangu hapo una maana. Wewe mwanamke gani? Toka na mavilago yako hapa. Sikutaki. Na usinishike wewe.
Mume wangu, lakini mimi nitaenda wapi? Sina pa kwenda. Alafu ndo babangu na mama yangu.
Wewe huna ndugu. Hauna ndugu wewe, ulizaliwa na nani? Hebu ondoka nyumbani kwangu na mavilago yako hayo achukue. Toka kwangu. Unataka kuniambia mwanamke wewe? Eh? Wewe mwanamke wa aina gani wewe unakaa ndani tu unakuza kuza ndimwili hilo? Hebu toka hapo usiniguse kwanza hapa muone kwanza. Hebu nyanyuka kwanza ondoka. Yaani hapa nusu kwanza, mtu unanitazia. Yaani ulivyo lizito unakula kula sana tatizo. Hebu inuka.
Mume wangu, naomba unisikilize.
Eh, nakusikiliza ongea.
Wewe ndo baba yangu ndo mama yangu. Wewe ndo unaoleta mjini. Sio ukiangalia mimi nitaenda wapi?
Nilikuzaa mimi.
Sina sehemu pa kwenda, ni hapa tu.
Ah, nilikuzaa mimi. Mimi baba yako nilikuzaa. Eh? Sikia. Maneno mengi hayavunji mfupa. Kwanza mwanamke mwenyewe una haya, una kipuli kimekujaa kwenye uso wako. Yaani uniheshimu ndani kwako. Natoka mimi kazini huko nifanye vitu unipe nyumba, unipe haki yangu ya msingi, eh? Hebu toka hapa leta mwanamke mwingine anayejua zamani ya mwanaume, eh? Ondoka hapo usinishike shike ngozi, unanitia nuksi. Unanitia nzi wewe. Hebu toka hapo. Hapa kuna msiba hapa. Kwa maji yako haya. Harakisha naondoka, ondoka unanitia nzi. Sawa sana. Nenda huko. Muone. Limekushuka hilo eti. Ningo hili otiko pio tinyonyo. Pumbavu sana wewe. Na nisikuona tena hapo unarudi. Naleta mwanamke mwingine anayejua zamani ya mwanaume humu ndani. Sasa kukaa ndani mna mwanamke tu kinyako anakuwa na shiba, unakula sana kilo 2 unamaliza. Ha, na hii nchi ilivyo ngumu. Muone kwanza. Nyo.
Wewe mbona uko hapa sasa hivi? Haya maeneo sio salama kwako. Sikiliza, hebu nyamaza kulia, sawa? Nyamaza kulia na uniambie nini kinachoendelea. Kuna nini? Hili eneo sio zuri kwako.
Mume wangu kanipiga kama mbwa, kanifukuza.
Hebu subiri, subiri, nyamaza kulia. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba amekufukuza bila sababu yoyote? Au kuna kitu chochote ambacho umemkosea?
Hapana, mimi sijawahi kumuuzi mume wangu, ila yeye ndo anatafuta sababu.
Sawa, sasa na kwa nini umekaa hapa? Kwa nini usiende labda kwa ndugu zako, kwa wazazi wako?
Sina ndugu, sina jamaa, sina rafiki. Ndugu zangu wote wapo kijijini na mume wangu nilimfanya kama baba yangu na mama yangu. Yeye ndo kila kitu kwangu.
Lakini Batuli, uliwahi kuniambia kwamba una furaha sana kwenye mahusiano yako. Mbona anachokiona hapa ni tofauti na yale maneno ulioniambia wakati nakutana na wewe kwa mara ya kwanza?
Nilikudanganya.
Anyway, sikiliza, hili eneo sio salama kwako. Mtoto wa kike kukaa maeneo kama haya kwa sasa hivi sio kitu kizuri. Mimi nitakusaidia. Twende nyumbani. Mizigo yako iko wapi?
Nimekutana na vibaka sijui wapi, wamenipora simu pamoja na mfuko wangu.
Okay. Basi sawa, haina shida. Twende, mimi nitakusaidia, nitakupeleka nyumbani. Sawa? Ah, twende nyumbani kwangu. Pole. Mimi nimekusikiliza na nimekuelewa vizuri pia. Kula nyama. Kula nyama. Kikubwa nikupe tu pole kwa hayo ambayo umeyapitia. Unajua Mungu wetu ni mkuu sana, na mara zote anapompa mwanadamu jaribu, basi anakuwa anampatia na mlango wa kutokea pia. Kwa hiyo Mimi nafikiri hiko ambacho kimekutokea kimekutokea kwa sababu tu, na huenda sababu nyingine ni labda ili mimi na wewe tuweze kuonana tena. Umeniambia kwamba hapa mjini hauna ndugu kabisa?
Ndiyo. Sina ndugu, sina jamaa, sina rafiki. Yule ambaye nilikuwa naishi naye ni mtu ambaye amenitoa kijijini na kuleta hapa mjini. Na ndugu zangu hapo kule ambapo nimetoka mimi.
Basi sawa. Aisee, pole sana, pole, na mimi naamini Mungu atakusaidia. Mimi nimekuelewa na nitakusaidia kama nilivyokuahidi. Sawa.
Sawa.
Okay, ndani kwangu nafikiri umepaona jinsi palivyo. Hatutaweza kulala wote kwa pamoja kwa ajili ya mazingira yalivyokaa kaa hapo. Kwa hiyo wewe utalala chumbani kwenye kitanda, mimi nitalala kwenye kochi.
Kwani tusilale wote? Tutajibana hivyo hivyo.
Yaani tulale wote kwenye kitanda? Hapana bwana. Hapana bwana. Hapana, mimi nimelelewa Kikatoliki, sitoweza kulala mwanamke kitanda kimoja. Hapana.
Au mimi nikupishe kwenye kitanda?
Hapana, wewe utalala tu, utalala pale then. Yeah.
Sawa kama mama hivyo.
Usiwe na wasiwasi. Basi mimi natoka, kuna sehemu naenda, nitarudi kigiza kigiza kidogo kikishaanza kuingia, sawa?
Sawa, haina shida.
Ndani kama nilivyokuonyesha, maji ya kuoga pale pale, bafu lile pale, sawa? Na chumba ni kile kile utakitumia.
Sawa.
Sawa? Haya, kula, mbona ule unagusagusa tu?
Ah, baadaye.
Ole.
Oh. Ah. Unajua bana hapa wezi ni wengi sana. Tunaona ukipita unachungulia kwa kichwa kidogo unarudi ndani.
Bwana za asubuhi kaka.
Salama tu.
Samahani, mimi naitwa Adam, ninakaa hapa chini hapa kwenye transformer nyeusi ile.
Ah, unakaa pale chini pale. Nikusaidie nini asubuhi asubuhi?
Samahani lakini sijui utakuwa na muda kidogo tuongee.
Muda upo ndio maana nimetoka nje ujue.
Sawa. Sasa najua mimi na wewe hatufahamiani sana, lakini tumekuwa tukipishana tu mara kwa mara hapa mtaani. Kwa hiyo binafsi nakuchukulia kama jirani ama mtu ambaye tunafahamiana juu juu tu.
Wewe jirani yangu vipi wakati jirani yangu majirani zangu wote wamo ndani. Wewe unakaa mbali kule mtaloni kule bondeni.
Mimi jirani yako mimi.
Sawa. Kikubwa ambacho kimenileta hapa ni kuzungumza na wewe kuhusu mke wako.
Ha ha. Mke wangu umemfanyaje wewe mke wangu? Nimemtolea mahali ujue.
Jana nilikutana naye pale chini bondeni pale, na kiukweli mazingira ambayo nimemkuta ni hatari sana. Unajua mtaa wetu una vibaka wengi kweli kweli. Nilipojaribu kuzungumza naye akawa amenieleza mawili matatu ya kwamba mmekwaruzana kidogo na umemfukuza. Sasa kiukweli ile eneo ambalo nilimkuta lilikuwa sio salama. Kwa hiyo nikaonelea ni bora nikamchukua na nikamsaidia. Kwa hiyo nilimchukua na kaenda kulala kwangu.
Ha ha ha. Yaani unaenda kulala na mke wangu nyumbani. Nyumbani kwako tena ndani chumbani kwenye kitanda chako. Nimemtolea ng'ombe unajua. Unajua mahali nilivyotoa yule.
Sio kwamba nililala naye, yani tulilala sehemu moja, hapana.
Wewe hamna kitu kama hicho. Yaani wewe na mwanamke mlale ndani alafu mlale mbali mbali.
Yeye alilala ndani, mimi nililala nje.
Wewe ulale nje mwanamke yumo ndani. Sikuelewi kabisa hilo mimi. Sikuelewi. Wewe ongea vizuri kama umelala naye mimi nijue nikupige piga hapa sasa hivi.
Hapana, mimi sijamfanya kitu chochote kile kibaya, na ndio maana nimekuja hapa. Ningekuwa labda nina lengo baya ama sina nia yoyote njema, basi ningekaa tu kimya. Lakini nina nia njema, ndio maana nimekuja tulizungumza hili swala. Kaka, mimi sijui mlikuwa mnaishije, lakini kiukweli yule mwanamke anahitaji msaada. Kwa namna ambavyo nimeongea naye, itakuwa sio vizuri kama akiendelea kukaa huko mitaani. Mimi nilikuwa nakuomba kama kuna sehemu yote amekukosea, msamehe, msamehe na arudi hapa nyumbani uishi naye, kwa sababu kwa binti kama yule kuzagazagaa mitaani kama vile sio salama kwake.
Wewe ni nani yange mpaka umuombe msamaha? Wewe ni ndugu yako yule. Yule nimemtoa mbali hapa mjini hana ndugu yoyote. Jua nielewa. Anakuja tu namuombea msamaha. Wewe ni nani yake kwani?
Mimi kama jirani tuna msamaria mwema. Hebu kaa vizuri na mke wako, zungumza naye, mrudishe uishi naye hapa. Mbona anaonekana hana shida yule binti?
Wewe yule ana shida yule tena umemweka ndani kwako. Yule anakula yule kilompia na maliza ana kiburi kweli atakupementa kama nini. Wewe kana tu unachukua chukua kwake za watatu wajui. Kere chako hicho. Sasa unajua nini? Yule mwanamke simpendi. Wewe kaa naye tu wani sasa yule. Unamwona wewe alivyo ajui kuoga mchafu mchafu. Ah, wani sasa mimi? Yule ana haja kukaa na mimi. Hebu niangalie mimi nilivyo msafi. Wani sasa yule? Alafu unaona chukua chukua tu mizigo ambayo hajui.
Lakini mimi nimejaribu kuwa tu mtu mwema hapo. Kwa nini usikae naye ukazungumza ukamfanya awe vile ambavyo wewe unataka? Kwa sababu kuna wakati mapenzi unaweza kuyafanya awe vile ambavyo unataka. Unaweza ukawa na mwanamke ambaye hana sifa na vigezo vile ambavyo wewe unavitaka, lakini ukakaa naye ukaongea naye ukamtengeneza akawa kama vile ambavyo wewe unahitaji awe. Kwa nini? Kwa nini usimsamehe mkarudi hapa mkaishi na kila kitu kikaenda vizuri? Kule mtaani sio pazuri kwa ajili yake. Leo amekutana na mimi na roho nzuri, lakini atakuja kukutana na wahuni watamfanya kitu kibaya.
Wewe unaongea wewe ni daktari wa mapenzi unaongea kuhusu mapenzi. Unajua mapenzi wewe? Eh? Acha tu ampementa au huna kikutana naye. Tena hata wewe ndani sijui umemfanya nini alafu una kwanza usiniambie maneno kuhusu mwanamke mimi.
Sawa, mimi nilikuja kuongea na wewe na nikafikiri utanielewa na utamrudisha mke wako hapa. Lakini kama wewe unaona ni kitu ambacho ukiwezi, basi
Ah, wewe nenda tu. Wewe pepa mzigo msalaba wenyewe umeamua kuupepa upepe mwenyewe.
sawa bwana, mimi naenda.
Eh, usije tena.
Sawa.
Eh. Ana na wengine unachukua mwanamke wa mtu na kukaa naye. Umesikia bro? Wewe mchukue tu mwanamke hata mimi simtaki, wewe mchukue tu nini sasa mimi? Yaani unajifanya msamaria mwema, utachukua na mtu mengine yana mapepo juu utaweza kuyaombea. Upako wenyewe hauna. Unachukua chukua tu wake za watu. Eh, kana hilo ni mwanamke kama didi ya kufikisha wapi? Ah.
Batuli,
Karibu.
asante za kuamka.
Salama.
Jua linawaka kama sio asubuhi. Hali ya hewa siku hizi zinaenda zinabadilika badilika. Vipi?
Safi.
Naona Umepumzika kidogo.
Naangalia watu wanapita pita.
Mtaani kwetu hakuna watu wengi sana kama kule chini.
Ni kweli.
Unaweza ukakaa hapo wakapita watu wachache sana. Vipi, umepata chai?
Nimepata. Naona kabisa umeniwekea kabisa vitafunio kwenye meza.
Unajua nilihisi unaweza usivione.
Nimeviona pale upopaeka ni sehemu ya wazi.
Ya, unajua kwangu palipokaa kaa tena. Vipi lakini?
Safi. Ila leo mbona umeamka asubuhi sana?
Kuna mtu nilikuwa nimeenda kuonana naye. Batuli, nilienda kuonana na mume wako.
Mume wangu
Ndio. Unajua inaweza ikawa kweli hujafunga naye ndoa kama ulivyoniambia, lakini kitendo cha kuishi na mwanaume zaidi ya miaka 2 kiserikali, huyo ni kama mume wako. Watu wanamtambua. Kwa hiyo kitendo cha mimi kukusaidia kukuweka ukae kwangu bila mtu yeyote kuwa na taarifa, kwa namna fulani inakuwa kama anafanya makosa. Kwa hiyo niliona ni vyema kama nitaenda kukaa na kuzungumza naye.
umeenda kuongelea kitu gani?
Nilienda kumwambia kwamba inabidi akusamehe na mrudiane, mwende mkaishi wote kama familia. Sikiliza, unajua ni mtoto wa kike, sawa? Na bado unastahili kuwepo chini ya uangalizi wa mtu. Kwa hiyo mimi sifikiri kama ni nzuri wewe kukaa kutangatanga mitaani. Unajua hali ya mtaani kwetu sio nzuri. Kwa hiyo nikafikiria ni bora kama utarudi pale, mtamaliza tofauti zenu na mtaishi tena kwa furaha kama mlivyokuwa mnaishi mwanzo.
Mume wangu ni mtu ambaye haambiliki, hasikii, ni mtu ambaye hana huruma, hana ile hutu. Sasa kwa nini umeenda kuniombea msamaha?
Mimi nilifikiri kama nikienda kuongea naye itakuwa ni jambo bora na atanielewa, lakini kiukweli kwa namna ambavyo amenipokea, yeah, sio mtu sahihi kwako.
Mwanaume wangu mimi ndo namjua, namtambua jinsi alivyo. Ni mtu ambaye hana utu, ni mtu ambaye ana roho mbaya, ni mtu ambaye yupo ananinyanyasa mimi. Na sikuwahi kutegemea kwamba mwanaume yule anaweza kunifanyia mambo kama haya. Na kama umenichoka, ni bora uniambie mapema.
Hapana, sawa, hapana. Mimi wala sijakuchoka. Sawa, sijakuchoka na nitafanya kama nilivyokuahidi. Nilikuahidi nitakusaidia, si ndio? Basi nitakusaidia, utaendelea kuishi hapa mpaka pale ambapo utapata kitu kingine cha kufanya ama ukapata kwako ama sehemu ya kujishikiza. Lakini kwa sasa hivi utabaki hapa, sawa? Kwa namna ambavyo nimeongea naye yule mwanaume, kiukweli hata mwenyewe siwezi nikakuruhusu rudi kukaa kule.
Yaani raundi hii nikirudi ni ataniua. Ila damu bado unanipenda kama ulivyokuwa unanipenda mwanzo.
Kawaida yangu kutulia.
Ah, bibi sasa umekorofisha mama msosi msosi vipi na njaa hapa kweli yani.
Kwani hujarudi na chipsi?
Siku za nini zakati ndani kuna ungo afu nimekuachia 5,000 hapo ungenisonga tu ugali na matakatu kala.
Ugali si mara mwisho lini kula ugali? Humu ndani.
Kwa hiyo lagi ugali wewe.
Ah, mimi siwezi kula ugali. Mimi nilijua leo utarudi na chipsi.
Ah, lakini si nimekuachia 5,000 hapo.
5,000 inatosha nini? Bado sijaenda saluni, sijarekebisha nywele zangu.
Ah, ungesuka tu twende kilioni basi, sio lazima kwenda saluni na wewe mke wangu na wewe.
Mimi wa kusuka hizo nywele za twende kilioni au yule mke wako ambaye umemtoa humu ndani? Mimi unipe 30,000 niende saluni ndo inanitosha, ni kwa ajili ya saluni tu 30,000.
Ha, nikupe 30,000 ya kwenda saluni tu kwenye kusuka minywele nywele hiyo.
Sasa kama watu wanaenda kwa Joniji wanatoa 200,000, mimi 30,000 kitu gani?
Ah, hey, mimi siwezi kabisa.
Au we?
30,000.
Basi tumeshindwana kama uwezi.
Wekundu watatu 10,000 10,000 10,000.
Basi tumeshindwana.
Leo acha hivyo na mimi sinapambana mwanaume usijali.
Unapambana vipi unaniachia 5,000?
Hiyo silikuwa ya chakula tu.
Ya chakula gani wakati mimi kwangu hela ya supu?
Ah, hey.
Mimi kama kwa sasa hauna pesa, tumeshindwana. Kwa hiyo nakuomba ufanye mambo yako na mimi nifanye kwangu. Yaani tumemalizana.
Tumemalizana kivipi na wewe tena?
Ndio hivyo.
Kondo ondoka, suke tuongee.
Niache.
Tulia kwanza basi tuongee na wewe unaenda wapi sasa?
Tuongee nini?
Kondo unaniacha hivi hivi sasa.
Kwenda huko.
Ah. Sasa wanawake wengine bwana. Mwanamke unamwachia 5,000 mezani, wengine wanaachiwaga buku. Mimi nimekuachia 5,000 usonge ni ukali hapa una mataka tule, unataka tena machips, maana ukasuke ubadilishe nywele. Mwanamke yenyewe kimpao mpao kimejikonteana hapa kimekaa, kumbe mimi 30,000. 5,000 yenyewe nimekuhurumia tu. Watu mke wangu nje nimfuate, mwanamke wangu alikuwa mzuri, tena namfuata sasa hivi anakuja ukamu ndani. Mimi sasa kumbe nikupe 30,000. Hey, hapa sio mimi. Hala, toka hapa.
Nakuja. Karibu.
Ah, jirani.
Karibu.
Upo?
Nipo.
Ah, mzima lakini.
Mimi niko poa, karibu.
Ah, sasa bana, nimekuja hapa kwako kama jirani yangu. Unajua sisi ni majirani bana. Mimi nakaa mtaa wa pili na mtaa wa pili hapa. Wote ni majirani.
Nakusikiliza.
Bwana wewe, unajua kama mwanamke kale nikapata kule mtaani. Kamenichachafya wewe. Nimekuta vyombo ndani hamna, kile kitu hamna, kamenikimbia. Sasa nimeona moja mbili tatu nimfuate mke wangu.
Mke wako yupi?
Sibatuli mke wangu ambao limehifadhi miezi iliyopita pale.
Ah.
Umemsahau tena kazi na kane ndani mke wangu yule mweupe mweupe yule mzuri mzuri.
Sawa, kwa hiyo wewe umekuja kumfuata mke wako, si ndio?
Kuja kumfuata mke wangu yule. Simemtolea mahali ni mke wangu.
Ah, okay. Ulimuoa kwa ndoa?
Siku moja kwa ndoa nimekaa naye miaka mingi. Si unajua ndoa za kiserikali zile watu wazito kama sisi.
Sawa. Batuli! Batuli!
Abebe yangu.
Yaani mke wangu huyu bwana leo nimemjia. Kwanza simpesi. Nampeleka nyumbani na kumpikia chai na mandazi na kula. Siku nyingi najua hajala mandazi kwa jirani. Yaani upatulio nimekumisi mke wangu. Naangalia juu na chini.